Kawaida.
Kama kawa.
Umewaka sana mzee.
Nashukuru.
Leo ni siku kubwa sana kwa Juma Jux kuzindua brand ya African Boy. Nafikiri umeanza kuifahamu African Boy ni muda mrefu sana. Kwako ni imekupa chochote gani kuona leo African Boy inakuwa ni kampuni kubwa na imezinduliwa HQ leo rasmi?
Mimi nafsi nimefurahi kwa sababu kwanza ni jambo la kakaangu, lakini pia la msanii mwenzangu. Na mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao tunapenda brand ya African Boy, nishai kuvaa mara nyingi, mara mbili mara tatu. Na hiki ni kitu kikubwa, ni kama mfano. Kwa hiyo hata mimi pia imeni-inspire, unajua hata kama nisipokuja na kitu kama hiki, lakini kitu chengine kinachohusu muendelezo wa biashara na vitu kama hivyo.
Tumezoea kuona tunavaa brand ya kina Kanye West, kwa kina Jay-Z, leo tunavaa brand yetu African Boy. Kuna wasanii kama nyinyi mna brand zenu. Mipango ikoje kwa Badu?
Mimi nafikiri sasa hivi tunaenda nayo kwanza hii hapa. Tunaenda nayo kwanza hii hapa, then baadaye kama na mimi Mungu atanijalia kufanya kitu changu kama hiki ama kitu kingine, yeah, tutafanya.
Turudi kwenye muziki. Tumeona unafanya vizuri sana na ngoma yako Bia Tamu, lakini kuna watu uliwahi kusema Mama Amina ni amapiano bora sana kwako. Tunataka tusikize kauli yako Mama Amina pamoja na Bia Tamu, ipi amapiano bora kwa Marioo?
Mimi sio Mama Amina tu na Bia Tamu, ngoma zangu zote ni bora. So, na kwa sababu nafanya kwa ajili ya mashabiki, so wao ndo wanachagua kwamba which is which. Lakini mimi na ngoma zangu zote kali na huwa napenda kufanya tu mwendelezo. Yeah, unajua unapotoa ngoma ina hit lazima uhakikishe kwamba unatoa bora zaidi ndio ili iweze kuhit. So mimi napenda kufanya mwendelezo. Japokuwa inawezekana ikafanyia kitu fulani usiweze kurudia kama kile, lakini vyote ni vitu ambavyo mimi naweza kuvifanya na watu wakaenjoy tu muziki. Yes.
Tulipiga story na Master J kuhusiana na muziki wa mapiano. Akasema Marioo ni mnyama, ni mtu hatari sana. Kama anaweza kuandika Bongo Flava ikawa kali kwa muziki wa mapiano kwake ni rahisi sana. Comment yako nini baada ya kukuambia kauli hiyo?
Mimi nashukuru Master J, unajua ana alama yake kubwa kwenye muziki. So chochote anachoongea kama binadamu inawezekana kwa sometimes anakosea, kuna muda anapatia, lakini kwenye muziki labda atakuwa anapatia kwa sababu anajua sana. So nashukuru kwa hiyo pia.
Leo upo kwenye muziki muda mrefu sana, tunaona unafanya vizuri. Nataka tufahamu kauli yako kuhusiana na timu. Hivi timu zinapush muziki wetu ama zinadidimiza muziki wetu?
Kwa timu sitaki kuongelea, tuongea wenyewe na timu. Binafsi mimi nafurahi kwa support ambayo ninapatiwa kutoka kwa kila mmoja, kutoka kwenye kila upande, nchi zote, mikoa yote. Napenda sana, nashukuru.
Umezunguka nchi nyingi sana. Kuna watu wanasema kwamba Watanzania, wasanii wa Kitanzania hatupendani, yani hatupo kama vile Nigeria wanaposapotiana, support kwetu imekuwa ni ndogo sana. Umezunguka nchi nyingi sana, hii kwako umenotice kiasi kwa ukubwa gani?
Binafsi sitaki kuongelea sana kuhusu swala zima la wasanii wote. Unajua mimi nimekuja tu juzi, hapo namshukuru Mwenyezi Mungu na ameweza kunijalia nafanya vizuri na hit na nini. So sina mamlaka kusema kwamba naweza nikamuongelea kila mtu au kwamba yeye sisi hivi na hivi. Wapo wakongwe, mabraza au watu kama kina Master J wanajua muziki wa moto wapi, si kina Prefunk, kina nani na wasanii wengine wa kina AY, wanaweza kaongelea kuhusu swala hilo, kina FA. Lakini binafsi mimi nashukuru kwa hii nafasi niliyokuwa nayo na ndio ambavyo napokelewa kila namna ambavyo nakuja. It's a blessing.
Hiyo moja kati ya kitu ambacho kilizua maswali mengi sana kwa watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava ni tweet ambayo ulipost kwenye Insta story yako ambayo ilikuwa ni kuhusu kama wasanii wakubwa wa Tanzania vile ambavyo wanawatreat wasanii wa nje wakija Tanzania wanavyowapokea, mapokezi yanakuwa mazuri zaidi tofauti na nyinyi mnavyoenda nje. Hili ni moja kati ya kitu ambacho pia kilizua gumzo sana. Labda tufahamu kwa upande wako kuwa ni nini zaidi ulikuwa ukimaanisha katika ujumbe ule ambao uliweka kwenye Insta story yako.
Binafsi hilo chimbuko lake liko mbali sana. Yaani sasa kama mzizi, unajua mzizi, mti unapotaka kukata, mzizi unaenda mbali. Unatakiwa ufuate mpaka kule ulipoanzia ndio unaweza ukaung'oa ule mti moja kwa moja. Lakini pia mimi niliandika tu kwa sababu ni kitu ambacho nahisi kipo. Sidhani kama nataka ukiongelea sana kuhusu hiki. Lakini kikubwa mimi nafurahi kwa nafasi ambayo napatiwa na watu wangu wa nyumbani. Ya, lakini naweza nikawa nimeongea tu ukweli. Yeah.
Baadhi ya watu ambao wanafuatilia muziki wengine wanafafanua kusema kwamba hii ni ukweli, labda pengine unajua kuna changamoto zote ambazo tulikuwa tunazipitia kama brother kwenye sasa kwenye support ya muziki wako ambao unaofanya, hupati support ya kutosha, japokuwa watu wanaona ni mmoja kati ya msanii ambaye umepata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi toka ulipoingia kwenye muziki wa Bongo Flava. Hii support ambayo ulikuwa unaitaka vipi hasa kwa mabrother ambao wamekutangulia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa huko mimi nishamaliza. Unajua labda wanazungumzia ile swala la promoters, treatment ambao wanawapatia watu wakija na nini na nini. Lakini yote ni sawa tu kwa sababu wewe ndio unaweza kusababisha chochote katika maisha yako. So mimi nafikiri na misingi yangu na nafanya kazi zangu vizuri tu. Kisha kushuhudia mara mbili mara tatu. Unajua anaweza kaja msanii kutoka Nigeria au sehemu nyingine yote South, ana nyimbo moja tu, lakini akakutana hapa na kwenye backstage kuna wasanii wengine wakubwa mablaza nini ambao tunaheshimu, ile akatengenezwa mazingira ambayo yani mpaka watu huko tunaonekana ni sio kitu. Kwa hiyo promoters wenyewe pia wanaweza kutengeneza mazingira kumtengenezea msanii wa nje aogope pia wasanii hapo, wana kabisa bwana ya jamaa nao ni noma. Lakini wasanii wa nje wanakuwa wananyenyekewa sana yani. Mtu ana ngoma tu moja yani, unajua zile. Hata show yenyewe atafanya mbaya kuliko hata msanii wa hapa yani, lakini yani anaponyenyekewa vile inakuwa inakatisha tamaa kwa watu wengine. Sio kitu kizuri, lakini sitaki kuwaingilia sana na hao, wanajua ndio ambapo biashara yao wanaifanya.
Umepata nafasi wewe ya kwenda kwenye nchi kama Nigeria, South Africa, labda tufahamu huko wewe ukiendaga huwa unapokelewa vipi?
Haiwezi kuwa kama huko. Sisi tu ndo tunashobokea sana watu kuliko wao, unajua. Kwanza kuta hata wewe mwenyewe ukijaribu kuchunguza shows ambazo Bongo amefanya Nigeria, nyingi sana ni zile show labda kuna tuzo. Huwezi kuta kuna posters na postiwa eti kwamba kuna msanii wa Bongo yote kaenda kufanya show Nigeria nini club au vipi. Jamani wa mimi wanapeana wenyewe mashavu, that's why wanaweza kutanua wigo zao. Lakini sisi tuna support sana watu wa nje kuliko sisi wenyewe wenyewe. Lakini sitaki kuzungumza sana hiyo kwa sababu hapo kaka zangu na dada zangu ambao wanaweza kaliongelea vizuri zaidi.
Msanii wa Tanzania ambaye sasa hivi unatajwa kwenye ile top 5 ambaye wanafanya vizuri na ni wakubwa kwa sasa hivi Tanzania. Labda hii watu wengi wanazungumzia Marioo sio mtu wa kiki nyingi, lakini ni mmoja kati ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ni mkubwa Tanzania kweli kweli. Hii imetokana na nini? Labda utupe siri ya mafanikio yako.
Na siri ya mafanikio ni kwenye unachokiamini tu. Kama unaamini kwenye chochote ndio huko huko utaaminika. Lakini mimi naamini kwenye muziki mzuri tu na kufanya mwendelezo. Basi, yani kwamba nguvu zangu zote mimi nimezitia studio kwa bwana mimi hapa nikitoka ndo nimemaliza shughuli yangu. So nikikaa kwenye mic pale lazima nihakikishe kwamba hisia za watu kuburudisha na kuelimisha pale pale nimalize. Kwa muziki ukitoka pale wao ndio wanasema vitu vingi kuliko maneno mengine au matukio mengine.
Haufungumani na upande wowote sasa wa wasanii wakubwa. Tuje hapa Marioo tunaona anasimama kama Marioo, hatumuone akifungana na upande wa King Music wala kwa Konde wala kwa Diamond. Hii ni kitu ambacho umekitengeneza labda Marioo kutengeneza brand yako mwenyewe kwenye muziki ama vipi? Sababu tumeona baadhi ya wasanii wakubwa wao tunaona mara nyingi wanakuwa na upande huu, lakini Marioo tumeona kajitoa hivyo, kajikataa. Hii ni nini hasa?
Jinsi ilivyo sio lazima wewe ukae kwenye upande wote. Lakini mimi kikubwa tu naheshimu uwepo wa mtu yoyote walionitangulia na hata ambao wanakuja, kwa sababu siwezi kujua kesho inakuwaje, unajua. Lakini pia nafikiri unajua hata wenzetu wako wengi wengi, hata level kubwa kubwa ziko nyingi, that's why wanaendelea kutanua. Kwa hiyo nasema vifaa ziwe nyingi, so sio lazima kila anayekuja aende sehemu fulani, kila anayekuja aonekane yuko huko, lakini mimi naheshimu kinachofanyika kwenye kila upande, kila sehemu, na naamini kwamba anafanya kitu kizuri.
Labda hiyo inaweza kuwa pengine ndio sababu ya Marioo kusimama na kuonekana mmoja kati ya wasanii ambao wako kwenye top 5 Tanzania, kutokana na ameamua kusimama yeye kama yeye pasipo kufungamana na upande wowote.
Nafikiri kwa sababu tu ya muziki, na kikubwa tu ninachoweza kusema, nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikipata kila siku, watu wananipokea vyote ninavyokuja. It's a blessing yani. Yeah.
Au wasanii kwa upande wako unaizungumzaje? Sababu sasa hivi zinazungumzwa sana mtandaoni, wasanii wanaonekana kuna nyingi zinaendelea. Hizo kwa upande wako unahisi zinakuza muziki wetu ama zinazidi kudumaza kabisa muziki wetu?
Sasa nafikiri kama mimi unajua siku ndani ya huo mchezo. Kwa hiyo sijui changamoto yake wala sijui faida yake. Lakini ukimuuliza mtu ambaye yupo labda kama unahisi yeye ndo ana bifu, ukimuuliza bifu unaionaje, imekusaidia nini? Anaweza kukupa jibu sahihi. Lakini mimi sijui.
Mmoja kati ya msanii mkubwa sana Afrika siku ya jana baada ya msanii mwenzie kuperform wa Nigeria, baada ya kuperform kwenye show kubwa sana ambayo ilifanyika, ambaye baada ya show ile pale alionekana kama support mchezo kutokana na show ambayo alifanya. Tunamzungumzia Burna Boy na Wizkid. Watu wanasema mbona washikaji wanahisi peace sana tofauti na Wasanii wa Tanzania wanashindwa kufanya hivyo, kusapotiana kwa vitu ambavyo huwa wanavifanya
Nafikiri hivyo ni muda tu. Mbona hata RAYVANNY nilivyo perform na kule na Maruba niliposti mimi binafsi na watu wengi waliposti. Kwa taratibu tutakuwa tunasapotiana vizuri tu. Naamini hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu basi. Kila kitu kitakaa sawa.
Marioo, tuliona juzi kati tuzo za Afrima zilitolewa, lakini kwa bahati mbaya tumekosa msanii ambaye angeweza kuchukua tuzo hiyo. Tuzo ilienda kwa DJ bora ambaye ni Señorita. Unahisi ni kitu gani ambacho tumefeli mwaka huu wasanii wa Tanzania kuto kufanya vizuri katika tuzo za Afrima?
Kwenye tuzo pia sitaki kuongea sana kwa sababu mimi binafsi pia mimi michezo ya tuzo pia siipendi. Sasa unakuta ni hata nilipoingia kwenye category tuzo hizi za Afrika pia sija promote, sija post kwa sababu kuna muda watu wanaoandaa pia nao ni binadamu, ni watu wanaweza kawa wanaamua tu kumpa mtu fulani hata kama ana deserve mtu mwingine. So kuhusu tuzo sitaki kuongelea sana, ila kikubwa tu tuendelee kupush, mimi nifanye vitu vizuri vitakavyowapendeza watu kwenye mataifa tofauti tofauti. Tuone na sisi tunajikwamua vipi, maana aibu imekuwa kubwa sana.
Umesema katika tuzo za kuzungumzia sana. ALIKIBA alishawahi kuongea akasema muziki wako una thamani kuliko tuzo. Kwako muziki wako ni mkubwa kweli kuliko tuzo?
Ana surprise yake huyo mtu.
Na surprise yangu.